Halo, naomba sasa uongee na wananchi wanakusikiliza. Lini utatutatulia tatizo la gari hapa?
Asante sana mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole sana wananchi kutokana na tatizo la moto lililojitokeza jana. Ni kweli tulipata changamoto ya gari yetu kuharibika, lakini nataka niwahakikishie wananchi kwamba tumeshaanza kutafuta vipuri kwa ajili ya matengenezo ya gari, na kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tunahakikisha kwamba gari inakuwa tayari katika kipindi cha mwezi mmoja kutoka sasa, inaweza ikawa wiki 2 au zaidi kidogo, basi mwezi mmoja. Lakini mwenyekiti, nataka nichukue nafasi hii kuwaeleza wananchi kwamba changamoto hii ya ukosefu wa magari ya zimamoto nchi nzima ni muda mrefu. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kutupatia fedha zaidi ya shilingi dola milioni 100 ambapo tunakwenda kununua magari ya zimamoto nchi nzima zaidi ya 150. Tutakwenda kununua boti zaidi ya 25, ambulance zaidi ya 30, helikopta moja na vifaa vingine vingi vya kuzimia moto. Ni yetu kwamba tunakamilisha kupata fedha hizo, tunatarajia mpaka mwaka umeisha tutaweza kupata fedha hizo. Ili mchakato wa upatikanaji wa fedha hizo kukamilika, tutakuwa tumeweza kununua vifaa na kuleta hapo katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Shinyanga. Hili ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa nchi hii ikiwemo mkoa wa Shinyanga ya kukosa vifaa vya kuzimia moto ikiwemo magari vinaendelea kukamilika chini ya maelekezo na uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona nichukue nafasi hiyo kuwaeleza wananchi watambue jitihada za serikali yao katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto hii ya upungufu wa magari ya zimamoto katika nchi hii.
Ndio, nakushukuru sana kwa maelezo, lakini nilikuwa naomba wakati tunaendelea kusubiri hayo magari ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha, ningeomba gari hili lililopo hapa zingeletwa hizo spare za gari hili, kwa sababu walishakuja wataalamu hapa wakaliangalie, zilete fedha hili kusudi litengenezwe gari hili, wakati tunaendelea kusubiri hayo mapya ambayo yanakuja.
Mwenyekiti, gari hiyo imefika hapo katika kipindi cha kati ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja, ile mwezi mmoja gari itakuwa imeshafika hapo.
Nakushukuru sana mheshimiwa.